Ona weekend hii Rayvanny kwenye show ya tamasha la Serengeti limeitika kule remix.
Yeah.
So mwenyewe nilivyoiona nikasema remix hii ngoma inabidi Chino aifanyie remix. So bahati nzuri tumefanya pamoja na Rayvanny bonge moja la ngoma.
Yes.
So idea ya kufanya remix na Rayvanny uli come up nayo wewe ama ni yeye Vanny Boy aliamini alikuvutia watu tufanye kitu mundani?
Idea remix ilikuwepo na hata mwanangu Chris Brown pia alitakiwa ahusike kwenye remix.
Yeah. Welcome.
Alitakiwa ahusike kwenye remix, lakini yeye akasema mimi kwa love yangu, au sio bwana, najitolea tufanye kitu kipya, au sio bwana, tufanye kitu kipya.
Okay. Safi.
Na mimi nikafurahi kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu pia kufanya naye, kwa sababu wewe mwenyewe unajua the way ambavyo brother ana kipaji kikubwa na talent kubwa, au sio bwana.
No. Nice. Kabisa, kabisa, kabisa.
So idea ilikuwa remix ilikuwa lazima itoke, na hiyo remix inaweza katoka zaidi ya moja. Imeanza ile Rayvanny, kuna ambao wasanii wa South Africa pia ambao wapo, haijatoka kutokana tu na ratiba zetu na mchaka mchaka.
Okay.
Rayvanny alitaka itoke sasa hivi.
Oh yeah. Da, noma sana.
Yeah, so kwa hiyo wategemee pia remix nyingine. Inawezekana tukawa tuko South kwa tumesha shoot kabisa video ikadondoka tena nyingine.
Ah, kinyamwezi sana. Unawezaje kumanage muda wako Chino?
So yeah.
Tukikuona Mario ameenda kwenye show sehemu fulani, Chino ana make sure yuko pale, lakini kama hivi una project zako na ngoma zako, tuko na wewe kwenye The Spark. How do you manage kufanya vyote?
Bahati nzuri unavyotuona hapa Poshi, Daddy Boy, Papi, ni watu ambao tunajua tunakumbushana na tunasaidiana majukumu, tunakabidhiana majukumu. So kuna mtu ambaye ukimwangalia kama Poshi ni mtu ambaye anajua kuzingatia time ya kazi, au sio?
Safi sana.
Ukimwangalia Daddy Boy anajua muda wa kuorganize vitu.
Oh yeah.
Dogo Kwido muda mpepe.
Okay.
Kila mtu ana kazi yake.
Oh yeah.
So inapofikia hatua ya muda ratiba studio na nini, Poshi anakuwa mkali katika hivyo vitu. Na bwana anko sasa hivi tulitakiwa tuende studio.
Safi, safi. Nice.
Hapa hata kama mzee anapiga simu tunamuelezea situation, tunaenda kumaliza jambo letu. Na ufika vitu vyetu vingine ndo kama hivyo Bwana DB.
Kinyamwezi kabisa.
Ila sasa kuna mtu mmoja yani swala lake ndo ayumbegi hilo likifika. Bwana huyo dogo Kwido.
Ah, ndugu Papi, safi. So tuko hapa kwenye The Spark, tuna chupa jipya Chino amefanya pamoja na Loui. So idea ya kufanya ngoma ya pamoja ilitoka kwa Loui ama imekuja kwa Chino? Bwana bro, kutokana na muziki wako inabidi tufanye kitu tu bless wa Tanzania.
Idea ilitoka kwangu, lakini kama nilivyokuambia ni ilikuwa ni katika remix.
Okay. Okay.
Umeona? So brother akasema, Chino, mimi nataka tufanye kitu kipya na wewe, kwa sababu kiukweli mwenyewe anajua tunampenda before hata tufanye kazi, yani ni mwanetu, yani tunamkubali, ushanielewa sijui.
Okay. Oh yeah. Nice, nice, nice.
Na ukiangalia akili pia zimeendana, kasoro tu pua ndio zimepishana. Mimi pua yangu ya kizungu, yeye unajua Marekani, Nigeria, unajua.
Ah, Chino maneno mengi.
Na mara nyingi nikifanyaga vitu naye watu Kenya huko wanajua, Chino kanisa na Nigeria.
Okay.
Unajua kuna watu hawajui kama huyo jamaa ni Mtanzania mwenzetu, au sio bwana?
Kabisa, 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 kabisa. Oh yeah.
Na Mwenyezi Mungu ambless pia. Yani huyu kweli Chris Brown, yani akitoa ngoma, akitia voko yake tu, unaona the way ambavyo inaondoka kwa inapasua masikio ya wazungu.
Safi. Oh, jua hii hapa. Safi.
Yani kanipa msala sana kuhusu wazungu huyo brother.
Basi safi sana. Shukrani kwake Chino. Nafikiri ndio ngoma ya mwisho ambayo inafunga The Spark.